Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi ninakwambia endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia, kunifuatilia, kunifuatilia kama kawaida zangu, endelea kunifuatilia. Nipo katika ofisi yangu pia, lakini ninachokwambia wewe nifuatilie katika masomo, nifuatilie katika vipindi mbalimbali. Una swali lolote niulize, una swali lolote niulize kwamba dokta, nina swali moja mbili tatu, ili tuone kwamba tunafanya namna gani. Lakini mimi ninachokuomba bado nikizidi kuweka mambo sawa sawa, endelea kunifuatilia katika vipindi mbalimbali. Nitakuwa nakuleteni vipindi mbalimbali na unaweza ukawa na swala lolote ukafanya mambo kama hivyo. Mimi ninachokuomba wewe nifuatilie barabara, endelea kufuatilia katika kila siku na katika mwendelezo wa mambo mengi mbalimbali. Basi leo nimekuja haya ni mayai visa, haya ni mayai visa ambayo yanatumika katika masuala mengi, yanatumika katika mambo makubwa, lakini haya yanatumika katika kombola, yanatumika kupiga mtu, yanatumika kutengeneza nuksi, yanatumika kuharibu nuksi, yanatumika kuharibu matatizo, yanatumika katika masuala mbalimbali. Nikisema masuala mbalimbali inamaanisha kwamba yana uwezo mkubwa sana kwa kuweza kuharibu dawa nyingi za kichawi au dawa nyingi katika ndani ya mwili wako. Kama unataka kufuta chale aina zozote, unataka kufuta mazindiko ya aina yoyote, kiboko yao hii hapa. Unataka kuharibu dawa yoyote katika mwili wako au uchawi wowote katika mwili wako, dawa ndio hii. Mayai visa haya yanaharibu dawa zozote ambazo ziko katika ndani ya mwili au kuchapa katika ndani ya mwili. Na hapa nimekuandalia, hii ni dawa moja. Hii dawa bwana, sijui nikwambie namna gani. Ni dawa moja hatari sana katika masuala ya mvuto. Hii imetengenezwa na vizimba, mchanganyiko wa vizimba, marashi, kila kitu ambacho unajua wewe. Hii hapa. Na ni ndogo na nyingine imeshachukuliwa, ibaki kidogo. Lakini pili inakufundisha na mix vitu vikubwa kupitia dawa hizo. Na zipo za kuchapa, zipo za kuchapa. Kama kuna mtu unajua anakusumbua, basi zipo za kuchapa. Na tunazo zingine za kuweka katika vitu vyako, wallet zako wewe. Usikae kizembe kizembe, utakiwa na vitu vikubwa, utakiwa na vitu vikubwa kama hizi, tengenezewa vitu kama hivi, zinakuwepo kinga, zinakuwepo vitu vya kuzuia ubaya. Unajua ukikaa kizembe ndugu yangu utapigwa vitu vya hatari hatari. Sasa inatakiwa utengenezwe kama vitu kama hivyo, unakuwa navyo kama hivi hapa. Tengenezwa, unakuwa unaweka kwenye wallet yako au kwenye pochi yako. Wallet yako au kwenye pochi yako. Wallet yako au kwenye pochi yako. Hii inakuwa ni kinga moja ya kuzuia vitu vya kila design. Uchawi, ajali, balaa, mikosi, vitu vyote wanakutega. Hii inakuwa ni ya eli. Sasa sio navyo, unatia katika vitu vyako namna hii, unatia katika vitu vyako namna hii, unatia katika vitu vyako namna hiyo hapo. Ukishamaliza tunaweka na vitu pia namna hii. Sasa hapa unakuta umekamilisha swala lako ambalo mimi nazidi kukufundisha kwamba unifuatilie katika masuala tofauti kwa ajili ya kufaidika wewe. Sasa endelea kunifuatilia na utajua mengi zaidi, na utajua vitu gani nakufundisha, utafahamu vitu vingi, lakini pili utakuja kujua baadhi ya dawa zetu zilizo.